Naam, hapa ni nguruwe akiwa anajaribu kugombana na fisi. Unaona jinsi gani ambavyo wanajaribu kugombana, lakini hapa fisi anajaribu kutaka kuchukua kitoto cha nguruwe, na ndio maana nguruwe anaonekana mwenye jaziba kubwa sana. Unaona jinsi gani hapa fisi akiwa anajaribu namna ambavyo ataweza kukabiliana na nguruwe pori. Unaona jinsi nguruwe pori ambavyo anawafukuza sana kuliwa na chui au simba. Unaona jinsi hapa nguruwe akiwa anatazama huku na kule, akitazama jinsi ambavyo ataweza kumkwepa fisi. Unaona fisi hapa anavyowinda, anajaribu kumkimbiza kweli kweli nguruwe, lakini hatimaye nguruwe anakimbia kweli kweli. Anajaribu hapa, amechukua kitoto cha nguruwe na nguruwe anajaribu kumfukuza fisi ili au chui ili aweze kuachia mtoto wake. Unaona jinsi ambavyo chui anakimbia ili aweze kupata kitoweo, na hapa unaona jinsi ambavyo bado anakimbizana kweli kweli. Chui anajaribu kumfukuza mtoto wa nani, lakini na hapa na nguruwe na yeye anajaribu kufukuza chui ili mradi tu aweze kuachwa mtoto wake. Unaona jinsi ambavyo vita vinaendelea kweli kweli. Chui anakimbiza na huyu anakimbiza kweli kweli. Unaona chui anavyorushwa huku na kule. Lengo kubwa tu chui asiweze kushika mtoto wa nguruwe. Unaona jinsi anavyopigwa kweli kweli chui. Chui anapigwa kweli kweli, na akipigwa anaacha mtoto. Unaona jinsi ambavyo chui anajaribu kujitetea ili mradi tu aweze kuepuka ugomvi wake na chui. Unaona jinsi hapa chui ananyata taratibu akijaribu namna gani ambavyo ataweza kupata kitoweo. Unaona jinsi ambavyo ananyata taratibu taratibu, lengo kubwa ni kuweza kutafuta kitoto cha nguruwe. Unaona vita vinavyoendelea hapa, fisi au chui akiwa anajaribu namna ambavyo ataweza kukabiliana na nguruwe, lakini hapa unaona chui ni wengi wanakuja kwa spidi kweli kweli akijaribu kutaka kumuinda mtoto wa nguruwe. Nguruwe chui anakuja anakimbia, anajaribu ili aweze kumkamata mtoto wa nguruwe, na nguruwe anajaribu kukimbia ili aweze kumficha mtoto wake. Unaona vita vinavyoendelea, chui anakimbia kweli kweli. Unaona jinsi ambavyo anakimbia, anaruka, anajaribu kuweza kumpata mmojawapo au nguruwe mmojawapo ili mradi tu aweze kupata kitoweo. Na hapa nguruwe anakimbia wakijaribu kuweza kukwepa windo la chui. Na unaona chui hapa na bado anakimbizana na nguruwe. Chui anajua kukimbia kweli kweli. Nguruwe anajaribu kukimbia hapa, amepigwa meno. Anajaribu alivyopigwa meno, lakini bado anajaribu kujitetea ili mradi tu aweze kuachika. Unaona jinsi ambavyo bado chui ameng'ang'ania katika shingo la nguruwe. Bado unaona jinsi ambavyo ameng'ang'ania kweli kweli. Hapa unaona jinsi hapa alivyokamatwa katika shingo na nguruwe amepoteza maisha. Anajaribu kujitetea lakini hawezi. Kwa upande mwingine simba anajaribu kuangalia namna ambavyo ataweza kuwavusha watoto wake au kuwaficha ili mradi tu asiweze kugombana na nguruwe, kwa sababu nguruwe anapoona vitoto vya simba huwa wanajawa na jaziba ili mradi tu aweze kuua. Na hapo unaona chui bado ameng'ang'ania pale pale. Simba anajaribu kuangalia namna ambavyo ataweza kunyang'anya chakula chui. Chui hapa amepata mzoga na anaenda nao baada ya kumuua nguruwe. Unaona jinsi gani hapa nguruwe amekata moto au amekufa, na hapa chui mwingine anajificha. Hapa unamwona simba akiwa ananyata taratibu taratibu akiangalia namna ambavyo ataweza kupata nyama. Unaona jinsi ambavyo ananyata taratibu taratibu, na hapo unaona vita vinavyoendelea kati ya nyati pamoja na chui. Na hapa simba akiwa ananyata taratibu ili aweze kupata kitoweo. Unaona jinsi gani ambavyo ananyata taratibu, anasogea taratibu ili mradi tu aweze kumla au aweze kupata kitoweo cha nyati. Au huyu ni swala. Unaona jinsi gani hapa swala wameshtuka na wanakimbia kweli kweli. Na unaona jinsi ambavyo bado anakimbizana kweli kweli, anakwepa, anapiga chenga, na hapa wako wanacheza nyati simba pamoja na chui. Unaona jinsi gani ambavyo wanacheza hapa, na wanacheza kwa pamoja wakiwa wanarukaruka. Unaona jinsi ambavyo wana upendo kweli kweli. Ni kwamba kuna muda fulani chui na simba wanakuwa wanacheza, kuna muda fulani wanagombana. Kwa hiyo kwa hapo unaona jinsi gani ambavyo wako wanacheza hapa, sumbe dume nikiwa anacheza na chui. Unaona jinsi ambavyo chui wanakimbizana na simba dume. Unaona vita vinavyoendelea. Mungu wa maajabu kweli. Unaona jinsi ambavyo wanyama wanapokuwa wanafurahia wanakimbizana.
Kwa hiyo ni mfumo wa maisha ya wanyama wa porini kwamba huwa kuna muda fulani wanacheza chui pamoja na simba. Unaona jinsi ambavyo wanavyocheza, wanafurahia, wanarukaruka. Ni mfumo wa maisha ya wanyama wa porini kwamba kuna kipindi chui na kuna muda fulani wanagombana. Unaona jinsi ambavyo hapa wamejaribu kugombana, hapa chui amepanda juu ya mti kwa haraka haraka, na hapa simba anajaribu kupanda juu ya mti, lakini chui anapanda juu kabisa na hatimaye unaona anashuka kwa haraka. Hapa unaona hapa nyati anajaribu kuweza kukimbia, kuwakimbilia wao kukimbiliana kwa sababu wanakuwa wanacheza. Unaona jinsi gani ambapo nyati na fisi wakiwa wanajaribu kusubiri mnyama ambaye ataweza kuwinda nyati na wao wapate kitoweo. Unaona jinsi gani hapa mbwa mwitu au fisi wakiwa wanajaribu kusubiri simba au fisi chui aweze kuja na waweze kupata kitoweo. Unaona jinsi gani hapa wako wanagombana wenyewe kwa wenyewe nyati. Unaona hapa mbwa mwitu wakiwa wanajaribu kusubiri mnyama ambaye ataweza kuwinda. Kwa hapo unaona vita vinavyoendelea, wanakimbizana kweli kweli. Unaona ni mfumo wa maisha yao kwamba nyati huwa anawindwa na simba. Unaona jinsi gani hapa simba, nyati mmoja wapo amekamatwa kweli kweli, simba hataki kumwachia nyati mmoja wapo. Unaona jinsi ambavyo ni vita vya kweli kweli. Unaona nyama ambavyo wanakamatana kweli kweli. Huyu hataki kuachia na huyu hataki kuachia. Lengo kubwa tu ni kuweza kupata kitoweo, lakini kwa bahati mbaya simba anakimbia baada ya kudondoka katikati ya nyati na anajaribu kumpiga. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea simba kuweza kukimbia ili mradi tu aweze kuponesha uhai wake. Kwa hiyo huu ndio mfumo wa maisha ya wanyama porini, hususan simba anapokuwa anawinda nyati. Nyati anapokuwa peke yake huwa anapata tabu. Unaona jinsi gani ambavyo hapa simba ni wengi na wamemng'ang'ania kweli kweli, watahakikisha mpaka wamemuua kwa sababu simba ni wengi. Labda hapo litokee kundi la nyati ndio anaweza kupona, lakini kwa hapo inakuwa ni ngumu kwa sababu ni simba wengi. Lakini unaona jinsi gani hapa nyati anavyojaribu kuwabutua. Unaona hapa nyati mwingine amekuja, kwa hiyo hali hiyo inapelekea nyati wengine wakogope. Unaona jinsi gani hapa simba alivyopeperushwa kweli kweli. Kwa video kama hizi hakikisha unabonyeza na subscribe.